Everybody a go like we, still we irie.
Yo, what's up, your family? Welcome back to another episode of Uko Sure Podcast. Leo niko na maguest wa daily wa daily, niko na Mhenga. Wacha jiintroduce hivyo hivyo.
Mimi unaweza niita Sumu. Wengine wenye wanapenda kuexaggerate wananiitanga mate ya nyoka. Lakini mimi niite Venom, niite Venom. Pale Instagram Mighty Venom, TikTok Mighty Venom. YouTube ni vile wamesema najiita Mhenga Gen Z.
Mhenga manze, mumsubscribe. Alafu ndugu yangu huko hivyo mwisho.
Yo. Mi anitanga Padri. Ama bado naweza niita Teddy. Hapo Instagram search Teddy Baite. Nipige kifollow hapo hivyo. Utasonga nayo.
Jo, sasa jiintroduce manze. Yes, sa msubscribe by the kwa Mighty Venom, subscribe hapa hivi kwa hii show yetu. Na mpige likes, road to 1,000 subscribers. Na video ifikishe 50K likes manze.
Kisombo tu.
Tuwafanyie vitu special. Mhenga leo ame take over show yangu. Acha sasa tu flow na yeye sasa. Leo alisema ana take over show.
Mi kusema tu kweli sasa ningeongelelea ka girlfriend lakini mi kusema tu kweli girlfriend yangu ni hii. Leo tuko na ball ya Liverpool versus Bournemouth. Mi sina girlfriend mimi.
Bedha Premier League imerudi msee. Timu kubwa ashavalia jezi mtu yangu.
Sasa mi ai ai sasa sema tu sasa hii ni ile point yenye demo anakupigia unamwambia kiasi kiasi game ikisha ndakucall, unaona?
Ai. Bournemouth wataweza kweli? Nakuja. Bana.
Sasa alafu mimi kusema tu kweli mi wanawake uongo.
Mademi tilafu saizi msee.
Mademu uongo. Juu kusema tu kweli unaona hadi sahi. Sahi nimekuwa tu hivyo napiga tu tiala tiala zangu kiasi kiasi hivi nimepatana na dem akaniambia Venom rada, mimi nikamwambia mimi niko best. Ananiambia si hadi unipige hadi kiescort hivi nifike kwa nyumba. Wewe usema tu kweli, we afadhali uko na escort. Mimi hadi chai sijakunywa, unaona?
Unamwambia inama.
Kule anafikiria siradi lakini mimi kusema tu kweli mimi kejeri yake siendi, unaona? Tunaweza reform, tunaweza celibacy mode hivi.
Unalenga riba msee. Msee Premier League msee, huwezi compare mdem na futa msee. Hiyo haiwezi, haijai happen.
Ai. Ai.
Aje.
Ai. Saa hii unaona hadi wale wanaishi one bedroom hivi dem yako anatokea hapo babe nimemaliza kunyesha unatoka ile mbio anafikiria unamfuata unaenda unamfungia kwa bedroom.
Unamfungia kwa kea huko msee.
At least no focus.
Na utimbui, no focus na futa.
At least no focus.
Noma.
Na kipiga kelele sana unatoka unaenda kuochea kwa bukla msee.
Au madem nakwambia wa.
Unakuwaga na fantasy.
Ai wangu.
Oh.
Madem kinanga. Mi fantasy niko nao ni ile ya ball. Unaona ile fantasy ya sijui kama unajua my fantasy football. Hiyo ndo niko nayo peke yake.
Hii app fulani.
Hiyo nataka kushinda niende nikaone game ya Liverpool live.
Bas. Tuende tukaona game majuu.
Hizi fantasy zingine za oh sijui nini nini oh ilienda ikakuwa uongo.
Tilafu.
Ai tilafu.
Bedha umenotice mademu huko distractors. Bedha lakini siku hizi nimenotice mademu wanaochufuta. So ni influence ya machali ama unaweza sema aje?
Bro.
Hebu toa opinion hapo msee.
Aje kuhusu
Like madem ni genuinely wanapenda futa ama wanapenda juu machali wao wana support.
wapi? Peer pressure, peer pressure. Mi nilikaa hivi nikasikia manzi yangu fulani ameulizwa, by the way ni wa timu gani? Nikasikia amelia ni wa Liverpool. Sasa mile tunaongea nikaamua tebu acha nisikizie hii Liverpool imemfikisha wapi.
Anaijua aje?
Sasa usikini umlilianga zile za aje. By the way umeona huu ni usainini wetu.
Hapo ushamfloatisha mti yangu.
Ananiuliza, ni usaini ni
Anakaa nani anaitwa new signing msee.
Nikamwambia achana na hiyo labda huku cheki updates za timu yetu. Sasa niko zile za sasa achana na new signing. Hii game fulani yenye tumepiga saa hii. Wewe unaona tunashinda ligi kweli? Kaniuliza gani? Nikamwambia si nimeona nikaa wewe ni waliva ama rada.
Na sasa hadi
Kaniambia babe, si ninyi mlisemanga mtu ana support team ya boyfriend yake ama kaa support hiyo ana cheat.
timchali yake. Kumbe alikuwa na float.
Nikamwambia ni hivyo umeshinda, achana na.
Bedha ni ukweli, juu hadi unaweza pata hadi mimi wapo nilikuwa na date unapata mpoa na support team yenye una support.
But kuna kwaga nao hapo wengine wanakwaga na kierere juu amesikiaga Man U, Man U, kila msee ana support Man U. Shit, najua hadi player mmoja msee.
Ah, Man U na lakini pia Mamoro niko na advice. Ati Premier League imeanza mwanze kiburi kuonyesha utu tudem tu wenyu. Na bado Premier League najua bado ndio imefanya mkacha tudem tu wenyu tu maskini juu hatuwezi wabaia jezi.
Jo, mwasotesha mwenye mwataki mna
Mwache ujinga. Hii ni ile point. Hii ni ile point manzi yako anakupigia saa hii unamwambia babe si ungoje hadi game iishe. Before hiyo game iishe ushagongewa bro.
Bana ushasleki anakwambia uko game sawa hadi anaingia game hii sekta ingine msee.
Anajua uko game eh?
Anajua kuna 90 minutes za kukucheza hapo hivyo. Teke mbaya.
Alafu senye game unampigia yako satisfied, ukimpigia unamwambia babe ulikuwa unasema, kwambia wewe ongea na Salah.
Noma noma noma.
Bado msiweke kiburi.
Cheki babe, si utoke siwambie Salah kupe msee.
Ayo, bado msiweke kiburi.
Utachanishwa hapo msee. Jo.
Alafu mademu waache kupeana hivyo rahisi bwana. Ai.
Bana, rate mnapeana huku nje msee itilafu.
Ai. Ama kuna kitu mna mi.
Ai.
Acha tu nisiongee.
Hii kutu iko kwa madem sana ama juu mimi sijaielewa msee.
Kitu mkoa.
Dem jamu anaweza peana nini mechi kwa wasee wengi once kuliko machali.
Na yako tu best, yako tu bie.
Kwani wachokagi msee?
Alafu kuna kitu nimerada. Kuna wasichana wako na utu tumatiti tudogo. Hao wasichana wanapenda mechi. Ushaisoma hiyo?
Jo.
Ushaijua hivyo?
Hiyo nayo ni kweli hiyo.
Ni madeli msee.
Walai.
Unaona hao wasichana wako na utu tumatiti tudogo fulani utu.
Wanapendaga msee.
Wanapenda mechi.
Mbaya.
Kwani bedha kwani hizo majigi zao zimeangi ama waguzangu msee?
Ai wala mimi naonanga hadi yao nikaa
Design wanasesa huko nje mti yangu.
Lakini mimi niko too proud sasa life imeanza ku make sense, Premier League imerudi.
Jo, kulikuwa kuna sinya ni aje.
Wenye kaa wenye nyota ya mapenzi imekukataa at least kuja hii side ingine. Alafu niko na machungu na walimu wa maths pale high school. Ai!
Walimu wa maths msee.
Sasa kaa si kuiba lessons za P ningekuwa nakula 1 million huko.
Mita msee.
Ai!
Mita.
Sai ka 2.5 bro Zambia.
Kwanza Sunday, kesho kutwa mti yangu.
Sasa shida hii mechi ya Zambia, hii mechi ya Zambia ikichezwa ndo kuna Manchester and Arsenal. Sasa sijui rada.
Tutawatch gani?
Sijui rada walai. Na ticket washabeba.
Tutawatch gani my people?
Ai.
Washaanza kutukazia ati 27 watu wanaingia ground ni 27.
Si ndio maana Mike Sonko alikuwa anasema oh atabuy team.
Tutaingia kwa hiyo ground mtu yangu, hamwezi tukazia. Tuko kwetu msee. Hamwezi tukazia kuwatch game. Tusha proceed mamita msee.
Sasa tumevingia tu ile season ya maisha yenye unapatanga tu weekend na kupata tu off guard tu.
Bana, unasikia tu ilifikanga.
Lakini bado unapata tu uko happy juu yenyewe ni Premier League unakaa hapa.
Premier League msee.
Sasa unajua hii sasa niko ile point ya 11 men naona determine my mood for the next 10 months hivi juu.
Bana.
Nikisema tu kweli na hapa mimi nimefocus, mimi ni Liverpool down.
Jiko na
Hii na tukipigwa wewe ni DM tu niambie mmepigwa.
Beza, juu nimenotice by the hiyo period Premier League haikuaga na kuku anafuta. Madem pia kuna design walikuwa wanajifanya maskari. Acha tuone saizi. Ukikaa mbaya mbu wako anabebwa huku side nyingine msee. Anaenda kuwatch futa anarudi asubuhi unashangaa alidozo wapi msee.
Alafu sasa hii PL imerudi madem, kama unataka nini? Kama unataka attention we join scouts.
Jo.
Attention!
Jo hapo awe amwezi tutoa hapo maiji.
Go unataka attention wewe.
Amwezi.
We join scouts bro.
Bana, sasa tuko focused in football msee. Kuna football kila sekta Kenya, majuu, tunakazia bado quarters nini nini.
Ai.
Tunacheki. Hadi mi kazi modo wa maths msee. Talent manze walitumalizia talent high school msee. Kila saa ni math chem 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 mpaka saa ngapi mtu yangu. Wala na angejua sikuwa nataka kuwa doki. Kichwa yangu iko kwani ninge drop chem ka ingekuwaga possible. Ona sasa watu wanakula mamita msee.
Sasa tumetoka kula ka lunch tumeshiba.
Ah.
Sasa nimerada hadi chapo beans ni tamu kuliko mapenzi yenyu.
We.
Alafu sasa EPL imeanza sasa.
Alafu ni bedha mimi upitiaga hapo ma reels unapata msee ameweka ati choose between PS5 or me. Sasa ameweka hapo kamdem kako na nyash. Msee mimi usiwahi weka PS5 over mpoa. Mambo tu inahusiana na futa PS nini, au usiwahi compare msee. Mpoa hiyo ni other business msee.
Hiyo ilikuwa introduction sasa. Topic ya leo sasa tuanze kuchambua.
Jo,
K is always constant.
Mimi na support kugongewa ni constant na hiyo najua na hakuna mtu anaweza nipinga ama unakataa.
Tumegongewa huku nje, my people.
Ah, yeah. Yeah.
Na tumegongeana.
Kugongewa ni constant, bro.
Eh, daily.
Kugongewa ni constant.
Kugongewa SK.
Unataka kusema hujaigongewa?
Ah, mi nimegongewa.
Jamaa shaigongewa mpoa.
Ai.
Bro.
Ukigongewa una revenge msee.
Ah, siku hizi imekuwa mbaya juu design ya siku hizi unagongewa na bado ukienda kuleta mdomo unapigwa ba.
Kwani hivyo juu nashukuru mokoro wa mrembo wangu. Mwambia tu shukran, alinizalia tu mlango na gongewa daily.
Eh, noma noma.
Wow.
Usijali.
Wow.
Ukigongewa una revenge mti yangu.
Yani siku hizi
Ukigongewa once unagongea mwingine mara tatu msee.
si hivyo. Unajua madem pia utumblainia juu unapata dem anavuta ngwai, dem anavuta shisha, wengine wanavuta oris.
Si ndio? Jaba.
Ah, mimi naongelelea hizi za kuvuta.
Jo,
Za kuvuta.
Alafu kidogo kidogo unaona hii beti imeingiana, acha nifanye aje, siache nimuitie hadi ka date. Alafu tena ati sana ngoja umvurutie kiti, si uvute pia hiyo.
ujinga unavutia je mdemki?
Dem anavuta kila kitu.
Na unavuta kila unavuta bangi, unavuta oris.
Ngwai anavuta, fegi anavuta, alafu anataka ati nikuwe a gentleman.
Vuta pia kiti mti yangu. Umvutie kiti. Au vuta hadi hiyo kiti mti yangu.
Acha nikuwe mwanamke. Acha nikuwe mwanamke.
Au ukuje uvutie kiti ya nyumba mti yangu.
Ati wewe ukuangi gentleman.
Oh, ufanyagi nini?
Wewe. Alafu wanaume saa hiyo usiwahi kubali pia kuvumilia mtu, wewe si mzazi wake.
Nikufungulie mlango wa gari. Jo.
Wewe si mzazi wake.
Anakuitisha vitu mparo wake haezi mbaia mse.
Sasa tunataka tu tutoke block yenyewe.
Aje. Jo.
Na haiwezi jipa kaa bado roho ni chafu. Na haiwezi jipa kaa bado kuna msee anakurudisha nyuma ati oh babe hujanifanyia.
Walai.
Mimi si mzazi.
Jo.
Lakini una supportive ako ya oh. Demu unamfanyia kila kitu. Sijui yani uko tu bro, mi sijatoa mahari bado, hujakuwa bibi yangu, unaona?
Na unagonga huko nje lakini bado uko
Mimi kutolea dem form ni ile vile naweza amua pia kutolea mori wangu form, unaona?
juu ya kutaka eh.
Anambia wale leo form imeivana, leo imeingiana, fanya aje?
Mwokalize.
We tokea, tokea, unaona?
Tokea. Jo.
Haijaandikwa pale ati lazima uspoil huyu dem, sijui umpeleke wapi. Lakini unaona ile ya will you marry me? Ay, hapo naona ni sawa.
Hapo itabea iko bie, jisha propose.
Hapo na juu hapa nisha kuchukua hadi kwa mzazi, unaona?
Jo.
Lakini sasa ka girlfriend ka 18 years. Babe fulani babe Masi amebaiwa jezi, mbona hujanibaia?
18 19.
Check.
Alipelekwa date to Rivers.
Umesahau mamako vile anakaa.
Mimi nakaa baba yako msee.
Ai, we dai, we dai.
Kwanza wapo wako mademo wako baya wapo wao jezi msee. Usijaribu kuinterfere mambo ya futa na chali yako. Kali jibaya jezi. Eh, hivyo tu ndo hata kubaia msee. Hawezi kuwa responsible. We mbona uwezi mti yangu? Ni hivyo hivyo msee.
Unakaa hivi, alafu saa kidogo hivi unakaa umepropose, hapo unaona kimejipa kiasi kiasi, ushaleta kademu, umeanza kukaa pamoja. Wanaitanga ni kumove in.
Kumove.
Dem asha move in kiasi kiasi, yo kiateka mmeishi kushukishiana. Unashangaa itishi rent. Date 10, date 15, date mbao haitishi rent.
Unashangaa na kusmailia smailia. Hey,
Mpaka ile unaona huyu msee nakaa amenivumilia. Acha nimpelekee.
una move live.
Acha nimpelekee. Kiasi anakwambia bro hadi Nishaongea na manzi
Nishaongea na mama.
Shaongea na mama.
yako, unaona?
Nishaongea na mama, unashinda.
Eh, unashangaa rada.
Nchota wasichana tu tupiganga tu right left. Yaani wewe ni sawa tu, ni sawa tu.
Haiwezi. Bedha si utoa wapi nguvu ya kupropose msee? Mimi sijaifikiria shit kaa hiyo msee.
Mimi nakwambia mimi.
Hizi mashida manze wase wanakula huko nje alafu nimeipiga magoti na kupropozia. Eh, itakuwa ngumu msee.
Alafu
Kwanza inapataga ile siku senye umempropozia umemleta mtaa, ndo visanga sasa zinaanza, mara amegongwa na nani, mara nini.
lakini unaona msee ako na dem.
Mm.
Msee ako na dem ni kama msee anakunywanga pombe. Hawa si unaweza wa relate design ya msee ako na dem, unamwambia bro umegongewa, bro kadem kako kamedinywa na jonte, bro kadem kako kamekuwa kwa pato jana.
Mm.
Anabonda, anakuonyesha wala ni ukweli.
Anajam. Ni kweli.
Wewe msee na msee wa pombe unaweza relate aje?
Msee wa pombe hata media kusikiza hiyo pombe ni mbaya, sijui nini, eh? Unaona vile unampea hizo madhara za pombe, si unazing'aa mtu hizo hizo.
Eh, nazirada.
Sasa huyo msee atatoka hapo aende akunywe pombe, alafu zenye sasa zimeshika, anakuja akutusi.
Ndo anaanza kukumbuka.
Wewe ulikuwa unasema pombe
Ulikuwa unaniambia pombe iko na nini msee?
Sasa hiyo ni gani msee ako na dem. Hivyo hivyo atarudi tu kwa manzi yake aambiwe, oh, mimi nayo, oh, sija mi nini nini nini. Huyu msee alikuwa ananipima, unaona?
Anarudi, huyu mjamaa alikuwa ananipima.
Na hapo sasa ndo tunaambiwango aje usiingililie mambo ya watu wawili wameguzanisha tususu. Watarudiana, watanyanduana.
Hadi umkataze umuonyeshe red flags zote.
Alafu sasa hapo ni wewe watatusi sasa baadaye, unaona?
Jo, wewe ndo utakaa mbaya msee.
Yeah, nika tu msee wa pombe ataenda tu alewe tu huko tena after amekusikiza poa. Akikusikiza hata kutusi. Lakini sasa yenye zimeshika, amesikia hiyo happiness, yenyewe na kuna happiness.
Ay, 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 anakurudia na kuambush msee.
Ai, hapo na utatifu.
Wewe unakaa mbaya msee. Unasikia huku ama unamchocha hivi unadhani wameachana.
Ai, hapo na utatifu.
Unadhani wameachana, unaenda kupiga sasa story vile akina nani waliachana, unapata wako pamoja.
Ai.
Unakaa mbaya. Na yeye ndo alikuambia amemwacha. Mdema amekuja amekwambia ameacha chali yake, una spread ule dema ako single unawapata pamoja. Sasa wewe unakaa wewe ndio muongo hapo hivyo msee.
Lakini kuna mori wangu alipigwa comeback ingine mpaka nikashangaa, udem kwani ni savage design gani? Akaka girlfriend's day kamepita.
Eh.
Mamori ameona moto. Mori wangu, au ambianga tu mama wako wake aje. Babe, sahi salary haijaingia. Siwache tusonge songe hapo ka advance kakiingia. Ndakufanyia girlfriend's day yako hii day sasa.
Anamspoil. Ah.
Kadema kaezi katakombe babe ni sawa, haina shida. Sasa kumbe hiyo day ukikumbuka vizuri ilikuwa inafuatana na ka Tuesday kako hapo. Mori akaingia tu. Babe, si unitumie majegi. Gesa aliambiwa aje.
Alafu ajangoje hiyo girlfriend's day.
Wapi? Babe, nitumie majegi. Aliambiwa, si utumie majegi, mimi sijakukataza.
Shit.
Kwa nini nimekukataza kutumia majegi?
Ah.
Ah, unajua sasa ashaliana za aje.
Walai.
Babe, nitumie majegi. Unaona? Ndio akamwambia tu
Oh, majanga, walai, ndo nimerada.
au kumbe huko umeelewa.
Akaambiwa tumia maje. Oh, nilikuwa nimeshikanisha walai.
Akaambiwa we tumia.
Wow.
Unataka kutumia majegi?
Savage msee.
Babe, nitumie majegi. Unataka kutumia majegi? We tumia.
Tumia msee.
Unaona? Juu sasa alafu sasa kitu ile funny, kitu ile funny ni ati sasa hii nini girlfriend's day ilifuatana na boyfriend's day kulingana na vile hao wase wa mapenzi wanalia.
Yeye na comeback msee. Then after siku jamu ilikuwa boyfriend's day.
Sasa si ndio hiyo sasa udema compare pia.
Alimwambia pia angojee advance.
Alilenga hiyo riba hadi ya kumwambia shit. Sana shangaa hii comeback ni ya nini?
Na bado chali mwenyewe atamspoil.
Ai, mi nayo wa.
Wewe unaweza audience. Unaweza. Mi siwezi jaribu jinga kaa hiyo mtu yangu.
Alafu mi kama mhenga, mi ni advice tu kidogo kidogo nini nini hapo. Mi na kitu naweza kuambia. Bro, siwe andika paragraph.
Usiwahi.
Hiyo paragraph futa alafu andika hapo chini wagwan goshodo.
Ama una double text.
Ama unamtumia ile ya hivi.
Ai, ujinga. Wazi.
Usiwe explain.
Jo.
Ah, naye kana kupenda atakuelewa, unaona?
Jo.
Hizi vitu ziwe kupea stress.
Ati uko hapo morning babe umeamkaje? Zi, mwambie yo.
Ai, hizi vitu ziwe kupea stress.
Halo, nasemaje?
Ai. Sai, ati kidogo unasikia leo, oh, uko na form ati ni birthday yako, dem anakuambia una text dem yako, oh sijui babe umesema aje, oh anakuambia usijali ndakam. Unaona?
Eh.
Dem anakuja anakuambia nakupea mechi safi, mechi safi. Alafu yeye siku yake bro, enda umpe hiyo mechi alikupea.
Bas.
Unaona kijana mpaka cheki ati ndugu yangu ananipigia simu, halo ni aje bro?
Tit for tat. Gift una
Si uniwekea hadi pa dhao tano hivi ama bramba kadhaa kadasi hivi. Namuuliza, rada kwani nini imetokea? Anakwambia niko zile za mama wako wangu, oh, ni sherehe yake. Wacha ujinga.
ujinga.
Wewe unauliza kwani alikufanyianga nini?
Alikupea nini?
Hiyo day alishindanga kwangu we. Bro, mpe mechi, mpe mechi.
Pia wewe ushinde kwake msee.
Alafu sasa hiyo day usimpe hadi usitumie kitu ati yo njugu, mkobero, a a.
Zi.
Endo mpe 2 minutes of honest work.
Hivyo.
Honest work.
Natural. Akusikizie mti yangu.
Ile yako, unaona, ile yako.
Ile yako yako, jo.
Ai, hao watu wasiwe ku stress.
Wewe unajistress hapo unatafuta ati odha utano umpeleke sijui wapi, naye alikwambia babe babe nakupea mechi, mpe mechi pia wewe.
Hata ati ama umbaie kitu. Pia wewe ndio mwambie unampea mechi msee.
Ai, watu wasikula kichwa.
Chio niliona dress fulani nini msee.
Ai. Mpe mechi of honest work, abaki amejam lakini ume feel nice.
Wamebambika utaki kujua yeye amesikia aje.
Ume feel too nice tu wewe uko.
Jo,
Ai, watu wasiwe kukula kichwa. Kwanza sasa hii pili imekaa. Unamwangalia tu zile za
akikuvunjia unaenda kuwatch futa mtu yangu.
asai bora uhai. Ai.
Jo.
Ai, hizi nafaa niandike, hizi zinaweza nisaidia nikikufa.
Take notes. Take notes mtu yangu, hadi wewe take notes hapo hivyo.
Alafu pia
Nacheki.
Ndio.
vile nimeona bei ya pampo sasa nako uko juu, we shuka tu.
We.
Wewe nao shuka juu sasa wa.
Pampers dhao mbili. Dhao mbili. Seru uochiki futa msee.
EPL imeanza, EPL imeanza. Arsenal obvious hamwezi beba kikombe. Hadi jana niliingia kwa jiko nikajaribu kubeba kikombe kama nimevaa jezi ya Arsenal ikakataa kuinuka.
Hiyo ni kawaida msee. Cheki take points msee.
Ai.
Acha ni take points bana. Hizi zinaweza nisaidia, hizi
Andika hiyo kwanza,
Nadha msee
zinaweza
andika hiyo.
usupport aje Arsenal msee.
nisaidia.
Ai, ai, mi ai.
This generation msee, bado uko na nguvu ya kuambia watu wewe ni fan wa Arsenal. How? Mi kwanza kama mpwani wa Arsenal mi hadi asijaribu kuniongelesha mtu yangu.
Lakini
Ai. Hauna future msee.
pia tumeguza wasichana, pia wanaume mko na mchezo. Jezi unageuza kila season lakini boxer ni ile tu ya high school.
Box out change. Ni men hapo hadi imefade. Jina men imefade.
Ni ile tu ya high school, mwache hizo bana. Ai.
Lakini jezi una change hadi kama una
Lakini pia wasichana mko na ufala, demu nampigia leo leo Kismat imeingiana, babe brother, anakuambia poa. Anamwambia babe nikubaie nini? Babe, chips, burger, nini nini. Na bra ni ile ile. Babe ni ile bra tulikuwa tunadungisha tukamba hapa isokane.
ile ya blue. Yenye uliikata kibahati mbaya ukiitingua.
Lakini bado anataka chips. Alafu sasa pia mko na tabia zingine za ufala, madem sasa mnatuangusha.
Walai.
Madem wacha kuvaa nguo za promotion. Demsi amevaa. Demsi amekuja amenitolea nguo nikaona pantini ya Airtel. Sema tuishe mpaka nguvu ya kukulana ikaisha.
Ametembea na tisho ya sosi hapa imeandikwa sosi kwa majegi msee.
Na vitu zao ni vitu zao vile zinakuanga cheap na watu promotions siku zomo.
Madhati bob.
Madhati maso, alafu bado dema kona akili ya kuchukua panti ya NHIF.
Bana.
Lakini
How?
mwache hizo bana, mwache hizo, mwache hizo.
How? Booktop ya Safaricom msee.
Mwache hizo.
Jo.
Alafu sasa pia wazazi wababa wanatukulia watoto. Mshaamua.
Ameamua kututekea wote wote.
Ai.
Mimi nikipata mbaba na mpu wangu msee, ni anichote ama ingie ndani msee.
Unapata
Anasema paka mzee inakunywa maziwa.
Na anaikunywa na fujo msee.
mi kwanza kaa kuna mi nao kaa kuna wasee hadi sasa inakaa tofu wala. Unakaa tu hivi na mori wako unasikia ashalia ati oh bro, twende hivi tukatafute madem. Bro, twende tukatafute, tafuta connection bro.
Naona future msee.
Sasa hii Kenya bila connection hadi eulogy huwezi pata ya msee.
Jo. Survive msee.
Msee ameshagenya hivi. Eulogy yake huwezi pata bila connection, unaona?
Wamesha kusahau msee.
Lakini unapata mori wako tu hapo analia zile za aje ati oh sijui.
Sijui jui nini.
Moro mnaniangusha, mnaniangusha.
Connection tu msee.
Mnaniangusha. Ai. Sasa EPL inaanza leo. Leo kuna game ya Liverpool na Bournemouth. Na kuna mse, yani kuna mse alikuwa na kachwani kake, mi chwani yangu na sikudanganyi nimewekea Liverpool kichwa.
Kichwa.
Lakini kuna mse hiyo chwani.
Lakini hadi hiyo rent kichwa.
Lakini kusema tu kweli pia mademu mnaturahisishia kazi hapo na wa big up. Siku hizi mademu mnaiva ngoa, hatuhitaji mistari.
Jo.
As long as wewe na de kam ni kucho.
Kama ni kuchome msee. Kama ni kuchome mpoa ametokea hapo, amekuja haraka msee. Waliacha zile vako za kiasi kuna kitu nafanya hapa hivi na kaa mzae. Akisikia tu ni kuchome saa wazi, dakika 2 ashafika mtaa. Na bedha nikuulize, kuna wapo waendagi kazi lakini unaona mpoa amekuletea jezi. Hao sasa utoa wapi do?
Bro. Mimi nakwambia usikia hadi huyo dem mtu anaweza kuwa pia amepewa gift. Anafanya tu forwarding.
Anapewa forwarding.
Ushaiona message kwa WhatsApp inakujanga forwarded.
Ni vile hii jezi haiwezi kuja. Ni vile hii jezi haiwezi kuja na ako ka notification, unaona?
Bana ni vile huwezi jua. Ache.
Alafu ni hivyo usharada mpoa na chomanga umeshamlilia, fanya tuende hivi tukachome, amekubali. Hiyo masaa unapata mkoro wake ako ile eneo ingine analia, Mungu saidia mtoto wangu. Alafu uko hapo tu unalia, baby kill me.
Maombi ya mzazi.
Baby kill me. Na mzazi anakuambia maisha marefu, acha ujinga goshodo wewe.
Wallahi. Akutoa.
Mzazi ako hapo.
Amehema kaa nonsense na mzazi huko anatoka jasho ameombea mtoto wake. Anajua mtoto wake anasomea udoki, kumbe mtoto wake ako hapo Thika msee anafanya mambo.
Alafu kidogo sahi.
Juu ya chipo ya 200.
Alafu sahi tusha notice pia wazazi wanaishi na wazazi.
Ai.
Wasichana muache kuzalia kwa mama zenyu. Sasa mtulie.
Jo.
Hii kitu si ati ni hii kitu ama iko na maturity. Ina mature inakuwa sasa lazima upe.
Haiwezi hiyo kitu iko hapa ya. Kwani inahama? Haihami.
Uwe pea msi ako na kwake, enda mkae mlee mtoto.
Jo.
Mwache kustress wazazi.
Mnapata mamimba huko nje.
Mzazi anakulea, analea mtoto wako.
Mshanga. Akiamua kukuchuja utaishia wapi?
Alafu mwawe walking style zibaki za watu wamesoma bana. Hii story ya kamatako kanarushwa huko, kamatako kanarushwa.
Wanatembea Na unapata au ni mademu wako high school bado.
Jeki vile Jonte anaona si vile Venom anaona. Si ati Jonte amekwambia wewe ni mrembo, mimi naona ukuwa mrembo. Hiyo kitu haikaa mkwenyu.
Ni mrembo kwa macho yake so.
Unajua ndio tuna notice. Si ati juu mori wangu amekwambia oh, ati wewe ni mrembo sijui nini. Vile anaona si vile naona.
Bana.
Huyu anaweza kuwa anakuona Vera Sidika, mimi nakuona Eke Moda.
Ndonganyi.
Ile demoni.
Ndio hiyo sasa. Oh, mademu unajua hiyo kitu wafikiriangi.
Bana. Mdem na kuchekesha kiasi DM nadhani na kutaka. Cheki tafuta chakula ukule mse, uko njaa mse, acha ujinga.
Kwanza unajua hawajai notice aje? Mse ako na kutu, eh? Kama mimi sahi nao sahi niko celibacy mode. Nikitoka hii celibacy mode yangu niko nayo. Hadi naweza danganya dem anakaa aje. Dem kaa kinkalala hivi. Naweza mlilia vile yeye ni mrembo, eh?
Jo, nakupea.
Nitoe tu hiyo kutu tu, eh? Unaona? Na mimi na mashida zangu za kutu, unaona nikaa unachukulia nikaa kila msee ako kutu. Mpaka unalilia ndugu yangu, ai, mimi ni mrembo.
Nalo.
Yo. Mimi hadi mimi nilikuwa na
Aya, atakuachanisha hapo mtu yangu, si kila msee anakutambua.
si hadi juu hadi mimi nimekwambia mimi ni mrembo. Wewe ni mrembo sahi to suit my demands kwa sahi.
Jo, nataka unisatisfy. After hapo unadhani nitakukumbuka tena?
Lakini pia wanaume ivako ya unachukua deu umekula mpaka huwezi mtoa juu majirani wako hapo nje wanapiga moshene.
Unamwambia tu maintain hapo mtaani. Ushabuya atoke, unashangaa watasema aje.
Mi kuna demu ashanitengenezea jina ni aje mpaka kafanyanga nikakula morio wake. Au endanga amelia aje kwa mbogi yako wake. Huyo kijana ni mromantic. Wewe mpaka mademu anamuuliza zile za aje, ni mromantic design gani? Wase wanamwambia, wale, huyo msee alinishikado usiku yote, alishinda tu amenishikilia. Nikigeuka kidogo ako na mimi. Bro.
Amekujengea sifa ni aje.
The fact that huyu dem alikuja na bag inaweza toshea ufa yangu bro. Mimi na
Unashangaa.
singelala, lakini sasa ai, hapa lakini sasa hapa ikaenda double bets juu yenyewe.
Lazima ukae rada.
Ile vako ya kwenda mi nao nimechunga ufa yangu, night ikaisha. Hii vako ya kumkado hapa na amenitengenezea nayo jina huko, unaona?
Haiwezi.
Sasa ni ile Anyway.
Unashangaa hii bag hii intentions za hii bag inaweza ingiza hadi mtungi, unaona ulinunua system juzi.
Lakini hii vako ya kuachana na wasichana nayo, mi kusema tu kweli na sasa hii mapenzi naikataa juu design ya. Mi nao tangu nisikie mori wangu ameambiwa, babe ni sikatai nililala kwake, lakini hatukufuck sana.
Red flag mti yangu. Ati sana bora mlifanya.
Babe, sikatai nililala kwake, lakini hatukukulana sana.
Sikujua.
Yo, mlikulana.
Hiyo ndio point msee.
As long as iliingia. Bro, yani dem yako kwa zile za aje. Wewe si ulikula beshte yangu? Ndio nilikula beshte yangu. Na hii kusema tu kweli, unaona mimi hakuna kitu nilitoa kwangu. Hakuna.
Juu hadi kusema tu kweli sawa, tuseme nilimwaga ndani. Hiyo ni kando loss nilienda.
Jo.
Lakini kusema tu kweli ukiona ilienda point ya mpaka nimeamua kukula udem. Obvious, kasi ningemkula ningeenda ku wet dream.
Jo.
Na zi umwagikanga tu hapo.
Zi utoka.
Kwa hivyo mimi hakuna loss nilienda, una get.
Jo.
Kwa hivyo sasa unapata udem, hii kitu imegongwa. Demu unaongeza diameter.
Cheki, unajua mimi naambia je poa. Sasa huu ni chali. Chali ni kaa kikombe iko hivi, unaona? Yadi ingizwe na aingie wase wangapi, unaweza osha hiki. Unaweza osha na ukunye. Si unacheki? But hii kikombe wase wanaweza ingiza hapa mkono wengi. Hauwezi osha, hauwezi kunywa hiyo maji, si unacheki? But kia hivi utaosha na ukunye. Cheki. If you know you know msee.
Hii ni kitu ikigongwa imegongwa.
Na diameter isikuwe hivi mtu yangu.
Hii ni kitu ikigongwa imegongwa, shamba imelimwa, hii haiwezi kuwa unlimwad. Imelimwa.
Ishakuwa unfertilized.
Shamba imelimwa ishakuwa unlimwa. Haiwezi kuwa unlimwad ati oh haikulimwa. Imelimwa.
Hatuwezi reverse mtu yangu.
Na huyu mzee nikipatana naye pale nje, hakuna vile nda change the fact alinigongea, unaona?
Jo.
Na hiyo sasa hapo nikawa sasa umeniharibia, umenichomea ile kabisa, unaona? Kwa hivyo
Mandugu by the way wanakuwaga wanakuja wanakuchekesha, kumbe ni manzi yako anafisia na anamshona. Na hakuambii, unakuja kuisikililia kwa mpoaz na ameisha akikuchekesha hapo hivyo.
lakini pia kuna mamori wengine wanachangia kugongewa juu the fact that mimi niligonga dem fulani, nikienda kurudia akaniambia hapana, ilikuwa tu once, mimi napenda chali yangu, niko zile za unapenda chali yako na ulinipea.
Na ulikubali.
Nikamuuliza kwani nini sipati hapa, nini sielewi, ako zile za aje. Nilisikia na wana stingo deadly deadly. Nilikuwa nataka kumuibia kadhaa. At least.
Aende amfunze.
Pia wanaume, toa stingo zote bro.
Bana tumia hiyo effort msee. Unafaa umfanye akitoka hapo msee, ashajua huyu anajua mastingo ni aje, akujenge jina huku nje. Unashangaa unapata ma invitation msee. Wapoa na kudai ni aje wanataka hiyo shit. Kumbe ni vile ulifanya msee mwingine huko.
Alafu pia usiwahi ombea maadui zako vibaya. Unaweza shtuka ma relatives wako wote wanadedi.
Jo.
Sasa maadui tuko na wengi.
Labda jo, sasa kila msee ni adui.
Maadui tuko na wengi sasa.
Ule mwenye unamtambua labda ndo adui yako. Ukimwambia dedi, unashangaa mbona anakutoka msee. Nacheki. All my enemies are suffering. Nani?
Lakini usiwahi ombea.
Mi kama mimi ni enemy wako si suffer msee.
Lakini pia hii maisha inasonga, hii maisha inasonga.
Unaona vile tuko fiti.
Nilienda hivi ocha kidogo kidogo zile mashughuli za nini nini hapo unapata hadi classmate wangu ashakuwa sub chief. Maisha inasonga hivi. Maisha inasonga, maisha inasonga.
Ashakuwa sub chief.
Lakini mimi nao bado nikiinsist na kugongewa ni facts. Wewe nao kwa unakataa, wewe naye enda hapo kwa comment niandikie unakataa na uniambie mbona unakataa juu nayo.
Jo.
Gongewa,
Weka hujagongewa ni juu hujaambiwa umegongewa. Usiseme hujagongewa ni juu hujaambiwa walikugongea msee.
Gongewa ni facts bro. Bro.
Lakini watu wengine ugongeana sana ni watu wa nduthi.
Nacheki.
Una invite mrembo wako over akam.
Tuanduthi huwa beba.
Alafu masaa fulani unampigia simu hivi anakwambia ati babe, mtu wa nduthi amesema ni late, so tumeenda kulala kwake. Unashinda rada.
Unajua hizo vako zianze ile design. Umeita mdem ametoka area mbali. Semi kama mademu umo amekam. Umemwambia chukua nduthi, nimekutumia mso wangu wa nduthi. Sasa mso wako wa nduthi mwenye anamleta, mdemu wako ukimwachilia jioni akirudi anaenda akichukua namba. Next time yeye atamuinvite yeye mwenyewe, anamuendea hadi kwake, anampeleka base yake na kuchapi. Alafu mdemu anapitia kwako baadaye anasema, hadi nilikuwa gezi Masai ndio maana nimekam kupitia shit. Ogopa msee. Wao ufanye hivyo. Sijasema nilifanyiwa lakini wao ufanye hivyo msee.
Madem nao ogopa. Nao madem, nao chorea madem hivi. Madem nao si watu wazuri.
Ya mademu itilafu msee.
Madem, ai, madem nao mnatufanya huku nje.
Jo.
Madem mnatufanya huku nje. Mimi nakupea tu 2 minutes zangu safi tu of honest word. Unaenda kulia huko ati oh kijana.
So, unajua
Alafu kidogo kidogo sasa mimi nikikufanyia vile ulinifanyia unaenda kulia oh men are dogs.
men are dogs.
Babako ni umbwa kubwa. Mwache ufala bana.
German Shepherd, yeye ndo bulldog.
Mwache ufala bana. Babako ndo dogi kubwa.
Wana ujinga msee.
Ati oh.
Men are dogs.
Alafu pia mademu naiba siku hizi.
Na nyinyi mnakuaga hiyo.
Kidogo kidogo niko pale base nini nimetulia nisha move na manzi yangu nasikia bro kwani umeamua kuhama?
Anashangaa umetoa, umeanza vitu zinatoka.
Mimi sasa niko base. Alafu madem pia mjifunze kupika. Mimi nako hujui kupika chapati, you are not my type.
Bana. Dema hizi pika chapo. How? How? Chapo na maragwe ni kitu tamu hadi kukuliko na hujui kupika je chapo. Kama huwezi tu satisfy na chapo manze wewe ishi ya kwenu mtu wangu. Hujui kupika aje kila saa KFC KFC KFC. KFC. Mpaka saa ngapi mtu yangu? Ai, haiwezi. Sina pesa, mimi niko na so moja unipikie chapo hapo unga ndogo mse na maragwe ya dhati. Unacheki. Tumekula sapa na mpaka asubuhi breakfast hizo pocha mse.
Lakini anyway, msubscribe kwa hii channel, msubscribe.
Jo.
Juu yenyewe na hapa maoni tunawapea hizi ni zingine, tukikataa kuwapea zinakuja hadi kwa ndoto eh. Alafu kusema tu ukweli.
Zinatusumbua mzee.
Tunataka kubadilisha hii generation ya kimajenzi saa hii. Hii story ya kufuata methali zingine za ati oh sijui nini, mhenga alisema mwenye aliye juu mngoje chini. Sasa hatutaki kufuata hizo vitu. Juu yenyewe pia kuna jealous mhenga, si unasikia?
Jo.
Sasa juu sasa unaningoja aje chini? Tusaidiane twende juu, unaona? Sasa
Aliye juu mfuate juu msee. Hawezi rudi msee, hawezi shuka.
sasa hii ya mngoje chini sijui nini, hizo vitu hazisaidii.
Aliye juu mngoje chini, hata shuka mtu yangu, utakaa huko chini ukimshikia hiyo ladder msee. Ni pia wewe uipande kama mbaya mbaya msee. Hebu mwenga watole ingine.
Sikia mori wangu ananitext ananiambia ati chunga sana huyo demu yako asijue jirafu kuwa na ulimi ya 20 inches. Wow.
Wow!
Jaribu kumaanisha.
We shit.
We.
Hey!
Alafu mzee ananiambia hivyo, usikini ule mzee mwenye alikuwa anaenda kwa demu yake, alafu vile alifika stage, demu yake akamwambia, wewe ukifika hapo kwa stage ambia tu msee wa nduthi mwenye utapata hapo kulete kwa Rosie. Sasa wewe unaniambia nini?
Hey.
Wewe unaniambia nini?
Yaani mtu yoyote like msee yoyote wa nduthi
Mtu yoyote wa nduthi. Ai, mwenye
Wewe
kwa Rosie amejua
utapata hapo.
unaniambia nini?
aje? Au pia ndo huenda ama wengi hupelekwa hapo.
Mimi wananiambia nini?
If you know, you know msee.
Alafu pia
Sijui ama pia mi nikuwe msee wa nduthi. Ndio nikawa na beni wanasikia poa hadi mi nikaa nitakuwa msee wa jo ama ni aje msee.
Sanduthi anasikia poa mbaya.
Tuambie hapo kwa comment section. Tukuwa msee wa nduthi ama
Juu yenyewe lakini madem. Lakini bro to bro pia, wana mwanaume piga luku. Piga luku. Juu na si ati ufurahishe mwanamke ama nini ama nini, nini kujijenga, unaona?
jo yako.
Ile bro to bro, unaona? Juu yenyewe na wanawake nao tuna entertain lakini wapi jo? Una get? Hawa watu in short, cheki.
Watosheki hadi msee. Unajiumiza bure msee.
Mwanamke ni ule dem mwenye ni kama karao bas, acha sasa nishikanishe na hiyo. Karao ni msee mwenye unaweza patana na yeye, anakutafutia makosa.
Jo.
Ile anakuangalia hivi tu anakutafutia tu makosa. Ili utoe ile chwani yako yenye uko nayo, ile chwani yako umesunda, uitoe, unaona?
Bana.
Sasa mdem ni hivyo. Mdem ni ule mdem anaweza enda pale apatane na boy fulani, aone enyewe huu boy na yako fit, unaona? Huyu mdem ni ule mwenye anaweza kuja saa kurudie, na si anakurudia ati for good terms ama nini. Mdem ni ile saa atakurudia tena, akutafutie makosa kitu yenye anaona hauna na ule boy ako nayo.
Jo.
Na ampe, sawa? Na hapo ndo ukiuliza utaambiwa mimi na kusema tu kweli babe na unanga pesa.
Bana, kumbe kuna msee alikuwa
Alafu wewe fala, kabla sasa uji umefanyiwa hivyo, kabla uende ukatafute do, unaenda kutafuta demu.
unaenda kutafuta demu mwingine. Atakufanyia tu hivyo mtu yangu.
Hivyo hivyo sasa ni hivyo hivyo tu.
Hivyo.
Juu sasa.
Kenya alikwambia unatafuta hiyo. Na urudi ucorrect msee. Tafuta mwingine atakufanya hivyo wote. Utajua, utajitupa juu ya ploti huku nje. Bedha na wanaume msiweke pia futa kwa roho msee. Najua futa imerudi. Kuna wase wanajiua huku nje juu ya bet msee.
Ai mi ai we na iko kwa roho. Ai, acha beti ni uwe kuliko kugongewa.
Anajua. Msee alijitupa kutoka juu hapa juu ya Man U. Uko na guts ya kuwekea Man U msee.
Lakini mi pia
Eri uaminie timu ingine manze hadi Liverpool uko sure itashinda. Ekea hiyo rent yako. Naekea rent Man U.
mi wasichana mi naonanga huwa wa take serious tu vijana twao tule tu boyfriend twao tu broke, lakini kusema tu kweli, mi na ile genuine terms, men rich don't fall in love, unaona?
Jo.
Au ka boyfriend kako kashikilie mpande.
Sisi wenye tumesota hapa ndio tutakufanyia kitu yoyote msee.
Ai. Mi hapo me guy.
Tunacheki. Love.
Anakuacha kwa nyumba ako lodging, eh?
Jo.
Lakini pia wanaume pia the moment ushaenda lodging tu hivi mara yako ya kwanza ni hivyo tu utaishingi kwenda lodging.
Hadi ukuwe na bibi utakuwa tu unaendaga huko.
Utaendanga tu lodging.
Sunacheki.
Ai, mimi nasikudanganyi.
Unapata seni huko tu ni huko tu ni huko tu msee.
Na utaishingi tu kwenda lodging tu ile ya hii ni yani must, unaona?
Unaona? So unaona
Alafu sema sema tukusikie.
Unaona sasa si wenye tuko broke sisi. Si mwenye mnatukata, si ndo tunakupigia mechi safi. Si ndo tunakufanyia kitu yote unataka msee. Hiyo love. Ah, si unaendea do, watakutoka tu huko. Uko kwa kejaki, uko kwa mansion lakini ameenda huko hivyo. Akikuja kazi imenaisa na kufukuza kwa keja yake usiku unaenda kulala huko nje msee. Nashangaa utadu nini?
Wanaume tutafute do.
Jo.
Hii na tunajituma tu design ile tu ya mwalimu wa maths, eh.
Ah, we jua saizi tunajituma ndio tufanye mwalimu wa math asikie vibaya. Unajua mwalimu wa math husema mtaenda wapi after hapa? Eh? Sasa unatafuta do umwambie hapa ni wapi?
Kijana una
Ya kumtishia tu, si ya kumtishia na bado unatafuta ukue fiti.
mori wangu anakuja kunicheka zile za aje, mi ni ule msee naamkanga tu napata your phone is fully charged. Yeye anapatanga good morning baby.
Ah, good morning babe.
Alafu mi nampiga na za aje, eri wewe. Lakini deep down najua tu eri mimi.
Wewe unajua labda amekuforwardia hiyo morning babe, labda ametumia wase wengi. Mimi niko hapo najua nimeingia na 900% nikiamka.
Juu unaangalia tu, juu unaangalia tu jini ile hadi udem. Ni ule uamue sana ile tu unakuwa ile umpe your honest work nayo.
Jo.
Atakwambia ni zile za aje, siache nimtafutie makosa ni kama. Unaona? Juu kusema tu mademu ni manyoka.
Acha mimi nikwambia hakuna kitu bedhe inaweza fanya chalia smile akiamka asubuhi kaa kupata phone yake iko so hadi akuwe na manzi. Uangalie hivi uone enyewe simu ilijaa. Aya, una smile tu hapo hapo.
Alafu wanaume mwache kujipaka avocado ati yo ufurahishe manzi yako, sijui skin care.
Ati skincare. Anakuwekea zile manini fulani sijui zinaitagwa aje zile vitu za white hivi.
Oh.
Cucumber amekuwekea hapo kwa macho. Baby you look good.
Sasa alafu after all that bado unakataliwa, eh.
Jinga. Anakurekod kwanza na kuweka TikTok vile mapenzi yenu ni taa, alafu anakuja anakucheza na kutoka, unakaa hapo kaa fala.
Wewe uko hapo unakataliwa juu ni sura mbaya, alafu mi kuna mimi mwenye nakataliwa nikiambiwa niko na mademu wengi, hatuwezi fanana.
Jo, tuwezi fanana mzee.
Alafu kuna mimi mwenye niko hapa. Kwanza sasa hii PL imerudi na mimi nao usinikubali. Mimi niko hapa na kukatia kukuonyesha how the world is cooked.
The world is cooked by the
Mimi nataka kukatia nikuonyesha how the world is cooked. Unaona? Sai, ai, tena kupiga 3-0.
clean sheet.
3-0. Nini sasa ni ile naenda hapo napata liver imepigwa na kuja kufanya revenge na wewe.
Na kutolea hasira.
Nikuonyesha how the world is cooked. Ai, ai, wewe unacheza.
Liva inapigwa, mimi nakupiga msee. Sina cheki. Unabaki hapo umelia kwa hiyo nyumba. Nashangaa nilikuwa nataka kukumalo. Ndio amekuja na energy ingine, kumbe ni saikia nimetoka huko na basi.
We ni judge nayo. Mi na si uko hapa kuji explain, we ni judge. Mi na nakupea my honesty, we ni judge tu.
Cheki.
Juu sasa
Jo. Na mpoa kaa huwezi kuja kuniambia unanitolea form ya kunipeleka coach game msee. Unipeleke bukla msee, weka tu kwenye mtu yangu.
celibacy mode.
Jo. Ai, haiwezi, ka haiwezi, haiwezi mtu yangu.
Haiwezi, iwezi kikata ishakataa.
Shakataa mtu yangu.
Ai.
Jo.
Isha ai. Uko hapo unamaliza kujenga mansion shago, alafu after launching jirani anakufa. Lakini bado we ni judge, mimi siwezi ji-explain.
Anashangaa nchi yako, unashangaa nchi yako alidedi au?
Sasa wanasema oh, kijana ako na mashetani.
Ashaingia Illuminati msee.
Alafu pia kuna hii feeling tamu pia, kusema tu ukweli, hakuna feeling tamu kaa dema na kubeba blood fucking ukionanga.
Jo.
Uko tu hapo.
Anadhani anakuchosha na unajua.
Ay, mi nao pia mi nilikuwa na terms and conditions zangu ile my dating past, eh. Mi kaa kitu ya kwanza mi nilikuwa naambia tu dem yangu, mi na usini test na best yako.
Sema tu kweli na utageuka ukuwe beshte yetu hivi. Na mimi sikufichi. Jenyewe sasa.
Anakuintroduce yeye ndio inabaki amekuwa beshte sasa. Deadly.
Lakini dem days shule pia.
Bedha kitu kaa hiyo ishaini happenia.
Ndugu yangu umenyamaza. Sasa si ufanya aje?
Ski mimi naandika hizo moral lessons.
Acha hadi kutake notes sasa.
Hizo mnanipea bana.
Sasa ufanya aje? Si hadi niambie tu kasi show off. Hadi high school ulikuwa unapita mtihani uenda wapi? Kasi show off. So ulikuwa unapita mtihani uende. Bros wa play fire squad sasa uamue mzinga.
Calculate your nini? Hectares huko za mau upate shamba mse.
Acha. Wow.
Mama, sasa niko Nairobi, nimetoka Ocha, nimekuja Nairobi to change home. Alafu mamangu akiweza jua siku hizi ni mimi niwe kango tu side ya magari. Nizuie mpoa asigongwe na gari. Hiyo ni kumlet down, unaona? Yaani mimi ndo niko ile side ya dirisha.
Uenda kwa hiyo side ya dirisha.
Huko hivyo. Alafu pia mi kuna dem fulani hukuanga amenikula kichwa. Kuna dem fulani mori wangu. By the alipass.
Ay, RIP mse.
Ude mtu amekuanga tu amenikalianga. Tukiingia kwa Blow Out ako tu kwa dirisha. Tukiingia kwa Genesis ako tu kwa dirisha. Sasa mimi nikuanga tu zile za aje. Rada best unakuanga tu kwa dirisha siku zombo. Siku zombo tu una watu wewe watu kwa dirisha.
Yeye ndo huenda kwa diro.
Sasa vile alipass ndo mimi nikuja kurada tu alikuanga window stage. Hizo maenzi. Enzi kiasi kiasi amepotea namwambia, best nimekuachia dirisha kwani utokei? Hapatikani bro. Kumbe hizo alikuwa Windows.
Windows stage. Shit.
Ai.
Deadly.
Alafu mavijana pia mwache kujipima. Wewe unadhani una vibe na manzi yako kumbe ni uko na kierere.
Jo.
Mtulie, hii kitu iwapeleke, unaona? Hii kitu iwapeleke.
Na kikuchekesha sana msee, hiyo ni STI inatembea msee. STI imekuja kukuvisit msee. Ukiona anacheka sana hepa msee. Yeah. Nishawaambia niwaibia siri.
Alafu wanaume pia ivako ya nini, tukiingia sasa kwa relationship, nikisupport nyinyi wenye mko kwa relationship.
Jo.
Mimi nasemanga sex ni basic need kwa relationship. Dem yako na kaa kupei muache.
Utaisha.
Ina kaa kupei muache. Ama ati yo babe,
Jo. Kwani ni kasi Yesu unangojea after 4 years?
ati babe Biblia inasema enda ukangoje huko na pasta yako bwana.
Enda oe Moses.
Endo ai. Enda ukangoje huko Jumin ai.
Hatuwezi ngoja, tunangoja Yesu na bado tukungoje. Tulingoja Premier imefika msee. Tutangoja aje mechi, wewe ishia huko mtu wangu. Kwani ni Yesu anarudi msee? Akirudi leo sasa utanipea cheki huyu.
Madem na hii mechi sijui ni kai imekuwa siku zingine ni kai inakuja must.
Jo?
Lakini pia kuna wenye wanatujengea after sleepover, wengine wakirudi na iPhone mpya M-Pesa na M-Pesa balance deadly. Wewe unarudi na suruali yako baridi na dislocated joints. Umekunja style deadly.
Umefanya mambo kwa hii road mzee amekufanya.
Umekunja style deadly deadly siku mzima.
Jo?
Ndio maana huyo dem nilimkado siku mzima akaenda kusema mimi ni mromantic. Ai jumi wademu wengine wanarudi na form.
Jo?
Dem ya amejijenga unaona? Alafu we kuna wewe
Kuna wewe mwenye unarudi kama ni kama umeumia magoti.
mwenye yako sijui inawaka ndo ujue.
Waliokuwa kon.
Alafu mademu mchoree Snapchat. Unaona hiyo picha yenye ulipiga haraka haraka ukadelete, eh? Hiyo picha ulipiga alafu ukaidelete wawa. Hiyo picha yenye ikungoja sijui dakika 2 kwa gallery. Huyo ndio wewe.
Bas.
Huyo ndio wewe sasa.
Si ingine yenye umefocus picha moja hadi umeedit 1 hour.
Si nikaa ndio maana wanasema unaona sasa si ugly ninjas. Kuna ile picha moja tunakuanga nayo ndio inatusimamianga talking stage.
Jo. Daily. Hey.
Yaani ukiwa kwa talking stage hii picha tu ndio utatumia.
Hapo IG na WhatsApp hiyo moja hiyo ndio inawakunywaga tu.
Hii picha tu ndio inakuanga imekusimamia.
Unaanga ingine. Hadi unairepost wengine waione wa DM. Sina cheki.
Alafu talking stage isiwahi enda siku mingi. Talking stage ikipita siku 3 hiyo nayo hapana.
Siku 3 hadi ni most.
Ai,
Siku moja Ukiongea na yeye usiku tu flirt.
Siku 3 unafaa kuwa unaomba mechi.
Bana.
Ai. Sasa.
Tusisimp wanaume, unasimpia nini? Unasimpia ni hiyo shit tunasimpia ni kuna wenye wanaweza kupea bure mtu yangu. Ama mtafute mabesti wanawapea msee. Huku ukiona nika una simp sana unakaa huku msee. Aki huo mdema akikuuliza rada ni hivyo unamwachanisha hapo hivyo. Na kiche. Hivyo tu.
Alafu hii wiki ni ya competition, vijana wameanza kupata help.
Wow, by the way.
Wababa na vijana wako competition vibaya sana.
Tunaingia semester. Tunaona nani anapelekana out sana. Wala kuwapeleka wapua wetu Suswa hadi sisi tunaweza fika. Sisi tunaenda coast.
Alafu wanaume, mwanaume unakaa hivi hata mtu hawezi jua ushai lose weight juu ya mapenzi, mwache ufala.
Umejibondesha lakini kuna siku ulikuwa umelia hapo kama motherfucker. Stress imekutwanga unashangaa rada ni aje. Na wewe ndio gangster hapa hivi.
Hadi vitu zingine zisiwahi kupea pressure, mapenzi isiwahi kupea pressure.
Jo.
Mapenzi hivi, mapenzi isiwahi kupea pressure.
Tangu ni notice nishaipewa naweza pewa na bestie, yes, tambuagi warembo msee.
Mi kuna dem fulani alipata ball tukiwa class 7.
Oe.
She was stigmatized bana. Yaani hata hakuna dem alikuwa anataka kutembea na yeye. Sasa alikuwa anatembeanga tu na yeye na mamurio yake. Alafu kidogo kidogo hapo ndo unaona huyu dem anaulizwa nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Oh sijui nini. In short, huyu dem yani alichorea madem akakaa na maboy, si ati alikuwa mbaya or something. Madem, in short hii story mwache kutoa ball.
Jo.
Unaweza after 9 months alizaa na mademu akaanza kumtafuta sasa wao wenyewe wakimuuliza zile zaje ati oh mtu anafanyanga nini. Juu obvious pia wewe uliwapata.
Ashakuwa role model.
Oh si marobot unaona.
Jo.
Sasa mademu msitoe mimba, mzae. Sule
Mtu asikufanya huko utoe ball msee.
mimi sikukurep sis. Lakini madem bas niko nimepata riba.
Chapi.
Kuna mori yangu nilimpata base. Huyu mori nimempata na mama. Jumi alikuwa amenitia ngwai na alikuwa ameniambia cheki ndugu masaa fulani hivi nao tokea ni kuwashe ngwai. Sasa mimi nikatokea tu masaa nayo ngwai, hatuwezi waste time. Hapo Uafrika ifanyangi kazi. Ati mimi ni Mwafrika ati yo itaisha bro.
Ati bra immediately anakutaja unamwambia dini niko hapo kwa mlango msee.
Ai, yo masaa mimi nisha land kulanda na land na mama wako wake nikoza kumbe bro unakuanga na dem. Aya mimi nakuanga na dem. Mimi na mshongo na good morning my love. Nikamwambia ina shida. Sasa hapo ni pale una watu eri wewe deep down nikijua mimi. Saa kiasi kiasi nimeangalia kadem kake. Nikamwambia kako bie. Kaniambia wala iko best. Nikamwambia bro, usitake nichambue sana. Mimi nao nikichambua nda attempt kukugongea.
Unajua
Akaniambia lakini wewe ni ndugu yangu huwezi nigongea. Nikamwambia wewe mwenyewe mimi siwezi kugongea.
kumbe unatengeneza njia.
Usikii uongo, mimi nilikuwa genuine. Lakini sasa demu yake hukujanga kutafuta uchali yake kwangu. Sasa mimi niko na zaaje? Bro,
Jamaa imejileta msee.
mimi nakaanga peke yangu. Alafu mimi nikamwambia sawa wewe juu ushafika.
Eh,
Wewe text chali yako muulize ako wapi. Acha mimi nilikuwa napika lunch, acha mimi nikuwekee. Mimi nimepika lunch nini, good boy, genuine. Yaani sina mambo, mtoto wa Mungu.
mtoto wa Mungu.
Kwenda kuwekea dem na dem ya mori wangu ananiuliza aje.
Mm.
Kai, Venom, utakula chakula kwanza ama utanikula ndo ukule?
Damn.
Kata.
Umempozia.
Nikoza, check.
What?
Si ulikuwa hapo nikisema sitagonga hii kitu.
Na alisikia ako
Sasa hapo ni hapo ni ulianga na zile za aje cheki wewe bora usimchapi.
bora asijue.
Kesi baadaye.
Anakwambia si ni mimi nimejileta, atajua aje mtu yangu.
Kesi baadaye, kesi baadaye.
Inabaki umesikia fiti msee.
Sahi mademu hadi virgin wa class 8 hayuko.
Anaku
Watoto tulilea sahi wanatuforce. Watoto tulilea sahi wanatupea.
bana
Dem alikuwa anakuona hivi akifanya kitu ya ujinga anatoroka.
anakimbia anashtuka.
Sahi anakuzuia kwa stairs. Mademu wache hizo bana.
Anakusema Unashangaa rada na kuchekesha chekesha mtu yangu. Mademu ogopa msee. Mdemu ni mdogo lakini. Yeah.
Pale primary ndo tulikuwa tunacheza ile game ya nyama nyama nyama.
Nyama.
Unaulizwa ya mtu unasema si nyama.
Si nyama, ya mtu si nyama.
Umegrow up unakaa mkurealize, eh?
Hiyo ndo nyama unaikula mtu yangu. On a weekly basis lazima umark register hiyo nyama lazima.
After
Na ulikata hapo kiwa Raima. Bedha Raima kulikuwaga na vitu most kama mi place nilikuwaga nasomea msee, ilikuwaga kila closing lazima wasiweke sherehe nini nini, madem ni aje kula tako kula tako kula tako, after hapo mnabebana. Unaona? Sasa shida ni vile ile Raima si wase wengi walikuwaga wameharibika msee. Sasa mnaenda tu huko kucuddle peke yake mnaachana. Wow, wacha wase waingie high school mtu yangu. Body count zimefika 30 na mwezi moja. Nikawa unashonana daily.
Sasa tuko ile point fulani bro, unaingia uangalie manzi yako amekutext. Good morning, I love you, sijui nini. Sikatai hizi vitu nazo tutagonga. Nao siwakatazi madem. Siwakatazi madem. Chenye iko hapa si nilo una bear facts, unajua nao niko na udem lazima nitagongewa.
Jo.
Hiyo juu hiyo nao ni hiyo ni fact. Unaona? Kitu ingine nayo ni ile tu unaangalia tu kusema tu kweli, eh? Ama nisiwaambie.
Usiwaambie.
Acha nisiwaambie.
Wacha jione.
Achana nayo.
Kila mtu lazima akule lesson msee.
Acha nisiwaambie.
Kila msee lazima akule lesson.
Do you know kusema tu kweli bro? Sahi hatuwezi fanana kwa hizi facts. Juu sasa wewe uko hapo tu umeshika simu yako na ngoja kai babes uni text, eh?
Jo.
Lakini mi niko zile zaje mi nafungua tu app ya timu yetu tu niangalie tu new signings.
Jo.
Kai kama sahi tuna sahi Liverpool sahi tuko na signing mkubwa sana anaitwa Alexander Isak kutoka Newcastle.
Unatafuta Fabrizio.
Kwanza amestrike huko mbaya sana.
Isaka amekam.
Amestrike huko kwa vibaya sana, anasema tu anataka Liverpool. Sasa mi wewe uko hapo unatafuta guy wale babe ameni blue tick. Mimi naangalia Fabrizio Romano abonge bro.
Bana, unangojea here we go.
Nangoja notification ya Alexander Isak, here we go. Unaona?
Bana.
Hatuwezi fanana.
Hatuwezi fanana mtu yangu.
Hatuwezi fanana. Juu sasa mimi kusema tu kweli, alafu sasa bro, hapo mbele ni mimi utakuja unikute uniambie huyo demo walai. Oh si. Unaona? Sasa
Unajua shida ya wako in love wana ukiwaambiaga kitu wanafeelingi ni kama ni motivational speaker. Unawaambia hivyo wanakusikiza saa hii after umetoka hapo wanarudi system yenye walikuwa. Wanakaa enyewe Venom ameniambia kitu. Akishakula na notice huyu ni kama alikuwa ananisumbua. Akishatumia hapo hi babe uko, anasema wa anasahau kila kitu ulimchapia msee. Na mdem mwenyewe labda ametoka kwa msee mwingine msee. Mi mdem ashaitoka amekaa hivi kwangu na ametext ameniambia chali yake alikuwa anamngojea sijui alikuwa anaenda wapi. Ati anakam after 1 hour 30 minutes. Ilibidi mi nimemchekesha hiyo 1 hour msee. Na akaenda bado kwa chali yake, so mjue kugongea msee.
Mi hadi lakini hii love nayo ina cost. Juu hadi jana tumekuwa tumetulia tu bezi ya jaba hapo nini nini nikajaba tu kameshika. Kiasi kiasi ile kahawa si unajua vile kaa usonga tu na kajaba hivi eh.
Jo.
Sasa ye msee wa kahawa amekaa mama Burundi hawa eh. Kiasi kiasi ametuwekea kahawa kila msee nini. Hadi mori fulani hakuwa anadai kulipa, huyo msee amembondea. Kiasi kiasi ametupea Thamos. Mjiserve. Huyo ashangaa rada. Kiasi kiasi mimi nachukua tenje yake juu alikuwa ameicheki sana. Kuangalia message nasoma, unajua nasoma nini?
Ni
I never left you. I left poverty.
what the
Bro. Huyo ni demu yake amemwambia hivyo.
what the
Huyu mzee amebonda juu hiyo text. Mpaka yani mpaka ako ile bro, hii ndio shughuli nimeishi kupiga kutoka nijuane na udem eh, na bado ameona poverty.
hadi ameachana na biz.
Sijui niende nikatafute better.
Jenge kwa bank. Bedha Burundi achanani na mademu wa Kenya.
Na hivyo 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 si tukachukua Thamos tukaji self serve, tukaji self serve.
Watawafanya mbaya. Tarudi ushago msee. Haya. Mtarudi ocha, unajua huko mtarudi mtaa yenyu ocha msee. Mademu.
Bro, kiasi kiasi unaona dem yako, unajua mpaka dates zake za kunyesha, kiasi kiasi dem anakutext na kwambia babe, wale periods zangu zimekuja mapema. Oh, unashangaa rada ni aje zimekuja mapema.
Au. Zikuja 23 na ni 50.
Kumbe alipigwa performance. By the way, unajua performance inaweza fanya dem anyeshe kaa siku zake hazijafika.
Bedha.
Unapata usiku yake alidriviwa. Akona dislocations.
Ninja alikuwa juu yake mambo mbaya.
Akona dislocations juu ya stingo zingine.
Unajua kuna stingo zingine hata hazina maji.
Labda ni internal bleeding. Amefanya
Mpaka dem yako ameanza kunyesha before days, eh?
Jo.
Anyway.
Chunga mse, check on that. Ni mbaya. Jo, labda ni internal bleeding amefanywa, amefanywa mambo mse. Zani ananyesha, eh. Kumbe stingo ni deli deli.
Mori anakusifia dem yake mpaka unaona amekuandikia text, amuuliza, rada leo form ya Kiroma. Anakuandikia chapo enda squat. Wanaume mwache ujinga. Oh, squat, no, oh, squat, no, squat. Wacha ufala.
Cha ujinga mtu yangu.
Alafu bado kitu ni usemanga nao siku zote mwanaume pia usiilamba kinembe. Hiyo ni kitu naona nasemanga siku zombo hiyo. Hiyo kitu iko na pH ingine deadly, hiyo kitu ni acidic.
Wah!
Hiyo kitu na
Kitu inachenjisha kitu ingine kala msee, unaweka polini yako.
hiyo kitu inafanya panty inakuwa black. Alafu unauliza mbona ulimi inakatika katika.
Hiyo sasa ni chemistry inaendeleaga hapo. Litmus paper ina turn.
Hiyo ni kitu acidic bro, hiyo ni kitu ingine eh. Cheki, wanaume acheni hizo bro.
Jo.
Wewe uko hapo unang'ang'ana utafute chwani utumie dem yako fair, mimi niko hapa na ngoja fixtures ya Liverpool na Bournemouth leo. Mwache ufala ma bro. Mwache ujinga. Alafu madem siku hizi mna ho. Nyi wote the moment ushaniambia unatafuta chali ya kona do, we ni malaya.
Jo.
The moment ushaniambia unafanyanga kazi gani, we ni malaya. Nao si kuwaingililia lakini mko na kaoho nature siku hizi. Yani anyway. The fact niliona nazuiliwa kwa stairs na mtoto nishailea, hiyo kitu kutoka hiyo siku mpaka leo imekuwa inani traumatize vibaya sana.
Changa mtu huyu umemlea kutoka tena lakini yeye ndo amekusmailia hapo kwa stairs. Amekuwekea hivi mikono hataki
Juu kusema tu ukweli, sahii huwezi niambia msichana wa class 8 kama anataka mtu amemaliza shule ako na dread kama mimi. The moment amemaliza shule atataka mtu kama mimi.
Yeah.
Obvious una advance. Kwa ukiwa class 8 unataka kijana ako na 20 years. Ukiwa form 1 utataka kijana ako na 25, 27 years. Ama nadanganya?
Jo, unaenda ukipanda.
Ukienda kufika sasa hapo umemaliza shule, huyo ni mbaba.
By the time anamaliza high school, anataka mbaba ako na jieli.
Na huyu mbaba ukiona ako na akili ya kutolea mtoto wa 14 years nguo bro. Mi amepitia kadhaa. Unaona? Kwanza the fact that msee amekwambia anakupeleka lodging, hiyo si mara yake ya kwanza kwenda lodging.
Jo.
You know the moment umeenda lodging mara yako ya kwanza, utaishi kuendanga lodging.
Ako na experience.
Unaona? Sasa obviously wewe wa kwanza. Kwa hivyo sasa msichana mi na nikipredict, unaona vile new predicting game kama vile nimesema sasa hii Liverpool na Bournemouth, Liverpool kichwa.
Amepeleka mimi.
By the age of 25 utakuwa umepata magonjwa kadhaa. Kisonono, kaswende. Juu huu ni mzae ako na 50 years na ako na roho ya kutolea nguo msichana mdogo, msichana una akili, msichana mjinga, eh?
Na tumi protection.
Obvious si wewe wa kwanza.
Jo.
Oh, kai. Alafu kwani
All in the name of iPhone.
si hivyo, hata si story na hatumii protection.
Juu unataka iPhone.
Hata ingekuwa ni wewe, unaweza toa dhao yako 5 ubaie msichana tenje alafu utumie protection. Ni facts.
Na siwezi.
Ni facts.
Lazima nikufanye mbaya mtu yangu.
Hii kitu unagonga hivyo.
Hadi hiyo saa moja utaisikizia hiyo haiwezi enda hivyo.
Dhao ni mingi. Kwanza sasa ukiweza jua vile nalenga msichana wako ni baia jezi.
Na alengwe msee, akubai jezi aje.
Ai, sasa nao wanalengwa sasa. Sasa wanalengwa sasa.
Unapata mpoa amesema akikubaya jezi ati andike jina yake hapo.
Ai.
Jina yake aende advertise huko kwa billboard msee. Siwezi hawezi advertise ya mdem jina. Juu ya jezi. Tafuta mwingine msee.
Sasa labda tu ni date tu mdem kiwete mwenye najua huyu ata move on. Huyu ata move on. Lakini sasa natafuta tu kadem tu kafupi kazuri hivi, eh. Ah, hiyo ni uongo wewe.
Anasema ko single and search. Mademu wafupi sana ni worse, ni manotorious mtu yangu.
Lakini pia ningemalizia hiyo point yangu na kafupi hivi kadogo kanajua kuongea kizungu, eh. Singepata, si ndio?
Ati ungefanya.
Wewe. Madem ni wajinga naturally.
Madem zi. Hakuna ni madwanzi tu.
Lakini mimi naonanga madem ni wajinga naturally.
Unacheki? Jo.
Mi nayo Mi nayo sikuwa nakujanga number one, lakini sijaongozwa na msichana in my learning period.
Iko kwa damu.
Form 1, form 2.
Mpaka waleo huisi.
Jai. Mwanamke ako hapo mbele yako anakuguide. Tu tuambie kuhusu dem yako, eh. How's your relationship, eh?
Bana umenyamaza msee.
Ah, mi stori za madem nilisare. Stori za madem nilisare. Mi huenda na chill tu na kajaba kangu tu hapo hivyo. Nazoza tu.
Raha unajipa mwenyewe.
Lakini unajua pia wengine tunajitetea na EPL na ni kukataliwa tulikataliwa.
Lakini pia nyi waenga.
Tulinyimwa.
Lakini pia waenga. Hawa anasema ati sijui tujikaze kisabuni sabuni. Wewe ushaiona sabuni ikijikaza?
Hii huisha mtu yangu.
Sabuni huisha.
Unajua hadi ka kuna msee alikuja akaniuliza aje ati biashara ya kwanza kabisa kuwekwa ilikuanga ya nini?
Kamjibu aje.
Nikashangaa sasa ananiuliza aje biashara ya kwanza kuwekwa ilikuwa nini? Nikamwambia mimi kusema tu kweli ndugu mimi sijui. Unajua vile aliniambia?
Ama huko huko.
Lakini msee niwaulize.
Alikwambia aje?
Wanaume wanafikiria too much. Kijana aliniambia biashara ya kwanza huyu msee alikuwa anauza pombe, nikamuuliza pombe aje? Akaniambia the first biashara ilikuwa ya bia. Nikamuuliza aje?
How?
Ndio msee akainvent akaita bia shara. Unaona? Hiyo ndio criteria yenye bado mna anatumia, unaona?
Oh.
Kujoin dots, una join dots, eh?
Bas unashikanisha.
Lakini pia wanaume hufikiria sana hivyo, wanaanga mistari za wanawake.
Lakini wacha kwanza.
Unakuwa na pick up lines wewe. Mbona una dem? Tuambie mbona una dem? Juu aliangalia sura na hiyo si makosa yako.
Noma.
Wadau,
Aliangalia sura na hii si makosa yako. Ai,
Sijali, utapata mpoa.
Lakini ngoja kwanza nikuulize. Mbona mtu akuwe na running nose na akuwe na smelling feet?
Nataka tutoke kichwa nini?
Bana, hatuwezi fikiria hivyo tuko njaa.
Tu tuambie
Tuko njaa.
Bro, mimi nimekula chapo beans. Lakini niko na psych juu yenyewe ni tamu kuliko relationship zenyu zenye ziko huku nje.
Bedha, mbona mademu huvaa bra na wanaga majegi huku nje?
Ah, history ya relationship nayo wa.
Ah, mi kwanza utu tudem tuko na utu tudem tukonde tunapenda mechi.
Hii tunaseswa sana msee.
Ewa utu tudem wow.
Hadi kwa mafomu na waogopaji. Usha notice wabuyangi?
Unajua ni vile au mademu ana connecting ati the shorter the monkey the longer the tail.
Wewe utaka hii kitu.
Mimi najaribingi kutafuta ingine itasema the konde the girl the bigger the hiyo kitu.
The bigger the shit.
Nimetafutanga hiyo methali imepotea.
Mnaingiza kwa methali ya new generation.
Jenye mademu wana meza.
Bedha umeza hizi shit. Videli.
Mademu wakonde nao wana meza.
Jo.
Hivi. Ai, sikizi watoto wako na watoto.
Noma.
Tunajua kadhaa.
Watoto wana meza. Watoto wana meza hivi. Yaani unakaa hivi unamezewa mpaka unaambia udemu. Wale usiambie mtu.
Amekufanya hadi hiyo shirt imeacha kusimama.
Ai.
Hawezi rudi raundi ingine mtu yangu.
Bro, mi nishaikosananga na morio yangu na lakini ni regretting hiyo scene na kuna ndugu yangu nayo nishaimgongea na ndio maana nao nasemanga K ni constant with confidence juu mi na sijaikaa hivi nikasema na morio yangu hapa amechukua type yangu, nikajaribu nikamiss. Lakini sasa hii ilikuwa bro yangu bro. Ameleta mama peng, niko ile ya
Hadi za familia msee zinagongwa.
niko ile ya wa kiasi kiasi. Ai si ai Mungu naye ni nani? Si amekuja amenipata. Amenipata niko solo hiyo dem, mimi nikamwambia fanya aje. Wewe si utulie tu. Bro anakaa.
Anakaa.
Bro mimi sikudanganyi. Huyu dem amekaa sijui alikuja kaa iko wet ama rada. Oh, madem kwani mnapiga foreplay kwa gari?
Alikuja kaa ashajipiga foreplay.
Mnapiga foreplay kwa gari. Mimi nimekaa hivi dem amejibonga. Mimi nikapiga my honest work tu. Mimi nimepiga tu kazi yangu tu safi.
Work rate ilikuwa juu.
Kesho yake napatana na bro yangu akiwa na mama wa kwake huyo huyo. Si mwingine.
The same same. Anakusmailia.
Bro ashaji humble, ameambia mama wa kwake bebu sirudie tena. Nini nini hapo?
Kila kitu imekuwa solved. Sasa hapo dem alimwambia juu aliona kiasi kiasi zangu zinaweza shika niropokwe.
Kwani alienda akamchapia?
Sasa akaamua kukuwa good girlfriend.
Akaamua jiseme.
Babe wala haiko kupenda kwangu lakini wala Venom naye aligonga hii kitu. Unaona? Sasa ika happen, mimi napatana naye akuwa na mama wako wake, mimi naenda kuwagotea nalia zile za aje, cheki chaje. Acha usinigotee. Bro usinigotee, wewe nichore. Mimi nikagotea tu mama wako wake, mimi nikapita.
Kaishia.
Sasa after kupitana tu na yeye tu hivi kiasi, mbogi yangu ndo hii hapa nyuma. Sijui ilikuwa inafuata ikiangalia matako ya mama. So unajua matako, one thing must kill a man. Sijui walikuwa wanaenda wakiangalia matako ya shemeji hapa ama rada.
Hizo ndo zi huvunja watu shingo. Eh.
Mi napatana na watu hapo mbele, mi naanza kuwagotea. Kiasi kiasi naona hapa mbele wameanza kubondeana, niko zile za rada mnabondeana. Kiasi kiasi ni point nilisikia ni moja. Kwa dem aliambia tu huyu ndugu yangu. Sasa mbona unakasirikia Venom? Mbona unakasirikia Venom? Unafaa kuongea naye at least akufunze kukulana, eh?
Shit.
Ingekuwa unanikulanga vizuri mimi ningeenda kumpea. Bro, huyo ndo dem ulienda kumwambia asiwahi rudia tena na akakwambia atarudia tena.
Shit. Shit.
Hadi ukisikia hiyo point, uko sure hatarudia.
Shit. Obvious atarudia. Obvious lazima tu atarudia mtu wangu.
Udem ashahakikisha bro hujui kitu.
Asha kuprove. Asha kufanya ushajua.
Sasa hizo ndo zile relationship zenye sasa ukianza kuinvestigate ile sana ndo unapatanga yenyewe kijana anapeanga udem pesa. No pesa nayo inaweza kalisha msee kwa relationship.
Jo. Inakufanya tu unatulia eh.
Pesa na pesa itaweka kadem kao kama maskini kajinga hapo. Ndio maana siku hizi unatextiwa na dem yako maskini uko zile za huu ni njaa.
Huyu ananiambia nini? Huyu ni njaa. But sasa ule mwenye ako kichele unajua huyu yenyewe ni genuinely ananitafuta.
Huu ni njaa. Hii ni kitu iko.
Ai, ah, fudge.
Kuna dem atakutext kwele, Kuna dem atakutext nawe miss you uko zile za huyu ni emergency. Unaona? Lakini nayo kuna ule dem atakutext kwe mpaka unaweza unaweza piga hadi celebration ya celebration, unaona?
Hadi unafurahi eh, jo.
Lakini kuna mwingine madem, pia nyinyi mtafute do.
Kuna wale. Check on that man.
Mi nao pia huwezi niambia ati kuna vile ndaenda nitengeneze milioni zangu kadhaa ni save pahali. Alafu nikuje nikuchukue wewe juu uko na matako.
Aje. Mimi nikikuchukua labda pia wewe uko na hizo mamita mtu wangu.
Vera Sidika ako na do.
Nachukua watu wako na do.
Watu wako na do huku nje.
Mi nitafute demu kuja, nitafute do kuja ukule. Juu in the name of any dem. Juu ya nini?
Hakuna vile ndio sikatai.
Ya, siwezi.
Tutatafuta do, sikatai, tutatafuta do. Lakini hakuna vile pia mimi ndatafuta do nikuje nikuchukue wewe na umaskini yako.
Jo, haiwezi mtu wangu.
Hakuna. Otherwise sawa nitakuchukua. Lakini kuna explanation sitai kupea. Sitai kupea explanation ati babe nimeenda nikacheat ati juu ya Juu yenyewe literally mimi we mi
Niko na reason yote ya kukula vile nataka mse.
juu mi niko na do, niko na we uki si ndio hiyo.
What do you bring on the table?
What can you bring in the table?
Jo, anako mi napea natoa kila kitu.
Unaona? Lakini cheki mi nao madem nao siwadanganyi, ndio tutatafuta do. Lakini pia mi nikitafuta do nao sikudanganyi, utakuwa woman of the house kulingana na vile mnalia. Lakini kusema tu kweli, kuna explanation sitai kupea.
Jo.
Kasa hii bado bila pesa bado siwezi ji-explain. Au uta expect ni mimi, uta expect ni mimi nakupea chakula, ni mimi nakuvalisha, ni mimi nakufanyia kila kitu, eh?
Sasa ukipata.
Alafu niko hapo kai.
I'm sorry, sijui I was doing this.
Ati babe mbona ulilala lodging? Yo. Nini kuna kitu yako imekatika hapo.
Kwanza astaki kujua sina nashanga.
Hii ni do yangu nimetumia, lakini unaona mdemu kuwa na do, ndakupea respect, ndakuwa na alafu pia utanipea ile respect, unaona?
Jo, nyi wote mko fiti.
Lakini mi hii ni kama vako ya bas, acha nikupee vako ingine. Hii ni kama vako ya ni kama wewe na God sasa, relationship yako na God. Nini unaweza ambia Mungu? Amua unakufa sahi, unakufa sahi.
Jo.
Juu ni anakupea, wewe umpei, unaona? Mi nikiwa na doni amue hiyo pusi yako sigongi, naenda kugonga ingine niliona huko. Mi babe ndagonga hiyo kitu.
Anaenda.
Unaona?
Na hawezi kuambia shit.
Sikudanganyi ndagonga mali safi huko, eh?
Na design udem nimegonga ako na do, hadi akikuja pia wewe hadi confidence ya kumuongelesha utakuwa nayo.
Utabuya unashangaa,
Hautakuwa nayo.
Hadi wewe utashangaa.
Juu hadi sahi hata for example babe, sasa nimechukua dem hapa hivi, ako na do, sawa poa, ako na do. Unipate nimekalishwa hivi kwa restaurant, kikijana mshenee ukosangi wasaliti amekupigia, "Hey, boy wako ako hapa na dem fulani." Ndio sikatai umenipata na huu dem, lakini utamwambia nini?
Hakuna. Ako juu yako na mbali sana msee.
Nikisha kuambia huu dem ndo analipa rent ya hiyo nyumba tunakaa, utamwambia?
Hawezi.
Madem mtumie akili na mwache ublood fuck, na wanaume pia mtafute pesa.
Mwache kuwekwa.
Ati break kidogo kabla ya kutafuta pesa unaenda acha ufala.
Utafukuzwa kwa nyumba ya mdemu.
Eh.
Nimekuletea chali mwingine mtu yangu.
Ai, wanaume anyway.
So check on that manze. Imekuwa True Wadau episode, imekuwa daily. Mmepata ma advice kutoka kwa mhenga na kila msee hapa hivi. Mcheck on that manze. Episode imekuwa True Wadau, imekuwa fiti. Mlike, mshare, msubscribe. Mcheck out pia channel ya Mhenga hapa ya YouTube channel, msubscribe. Tunaongeza ma subscribers, msikie my people na channel yake hapa hivi. So unacheki kwa True Wadau. Adios muchachos. Peace.
Do it for the love and I do it for the likes. Do it for the love and I do it for the likes. Do it for the love and I do it for the likes. Do it for the love and I do it for the Make them know success don't come over.